Ake baba tembo nyama mkali pigwa kuitwa Mustang, hatari sana Konde Gang.
Ni yule yule Harmonize ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya clip ambayo imesambaa sana ikionyesha moja kati ya aina ya gari kali sana ambayo ina plate number chafu ya Harmonize. Na nikwambie tu kwamba plate number inakuwaga ina gharama sana. Ukiweka plate number ambayo inakuwa ina jina inakuwaga ina gharama kubwa sana, ni zaidi ya milioni 5 kwa mwaka mzima, kitu kama hicho. Kwa watu ambao wamekuwa wakiweka plate number ya majina wanakuwa wanafahamu hiki kitu, lakini kikubwa ni kwamba gari hii imezua utata mkubwa sana, na hii inatokana na kile ambacho Diamondplatnumz aliwahi kukifanya na aliwahi kukizungumza pia kupitia interview zake nyingi.
Kwanza nimshukuru, kuna kango moja inaitwa Meru kwa Uingereza, ndo mume wake na Justina George ambaye mwenye zuri ile House of Beauty.
Ndio.
Ya, alinisaidia hapa katikati katika kuhakikisha kuna mimi niko na gari yangu moja naitamani. Kila mtu ana ndoto za vitu vyake.
Ndio.
Na miongoni mwa ndoto vitu niko navitaka mimi niko napenda kuona Rolls Royce. Kwa sababu inatengeneza kwa sisi kwenye mziki kunatakiwa ufanye uongo na kweli ili thamani yako ipande, sio tu kuimba. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kuna magari ukiwa nayo unaonyesha kabisa wewe sasa msanii, wewe tunakupitisha kidunia yani.
Kidunia.
Kwa hiyo alikuwa anataka Rolls Royce na yeye ni mtu ambaye amenishughulikia sana mpaka kuhakikisha nalifanikisha.
Diamondplatnumz amekuwa akisema kwamba yeye anapenda sana na gari ya ndoto yake ni Rolls Royce, moja kati ya gari kali sana na ni gari ambayo ina gharama kubwa sana. Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kupostiwa na mmoja kati ya wasemaji wa Harmonize kwa kuonyesha moja kati ya aina ya gari kali sana ambayo ina plate number ya Harmonize, kimezua utata mkubwa sana, na wengi wamemshambulia Harmonize ambao hawamkubali, lakini kuna wengine ambao wamemsifia kwa kile ambacho amekifanya. Wengine wanasema kwamba Harmonize ameamua kumwiga Diamondplatnumz kwa sababu Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kuzungumza na kusema kwamba anapenda sana gari fulani hivi ambao nimekutajia ambao ni Rolls Royce. Lakini pia kitu kingine ambacho kimezua utata ni kwamba mpaka leo hii gari ya Diamondplatnumz haijafika, na hii ni moja kati ya interview ambayo alifunguka na kusema sababu ambazo zimesababisha gari yake isifike.
Sema tu kwa sababu masuala ya corona tena haijafika nchini. So ile iliyopostiwa sio Rolls Royce yangu mimi, haiko vile. Rolls Royce yangu iko tofauti kabisa.
Ila ipo.
Ipo la nishughulikia brother Meru na namshukuru sana kwa sababu ndio kwa Uingereza ndio nilikuwa namwagiza.
So kuna vitu vingi sana hapo vimetokea hapo katikati, na hii imethibitishwa kama nilivyokuambia na msemaji wa Harmonize. Kwa hiyo kuna watu ambao wameanza kuzungumza utajiri wa Harmonize, kuna wengine wameanza kuzungumza kile ambacho anakipata Harmonize, lakini pia kuna wengine wameendelea kuponda. Tuanze na hao ambao wameendelea kuponda kile ambacho Harmonize ameamua kukifanya. Unajua kuna vitu vingi waga vinaendelea behind the scene. So kuna wengine wamesema kwamba huenda hii ni video shooting na Harmonize hawezi kabisa kununua aina ya gari hii au kuweka plate number ambayo ina jina lake kwa sababu ni gharama kubwa. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba Harmonize hana uwezo huo wa kupata pesa hizo za kuchezea kiasi hicho. Tunafahamu mtu ambaye amekuwa akishindanishwa na Diamondplatnumz ni Harmonize. Kwa hiyo watu wanasema kwamba uwezo wa Diamondplatnumz ni mkubwa sana, na kama pia unakumbuka Diamondplatnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba amepoteza zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania point something huko kwa muda huu wa kipindi hichi cha corona.
Umezungumza kweli kwamba matamasha ambayo ulikuwa uyahudhurie yameweza kukatizwa. Sasa hili limeathiri vipi ama limekupa hasara gani wewe, kiasi gani?
Athari iliyotokea ni kubwa. Kwa mfano, unajua mapato lazima yasimame, na nikupa mfano mdogo tu, tulikuwa tunafanya makadirio ya athari ya mpango mzima, tukakutana tumepoteza karibuni inaweza kufika 3.5 billion shilingi, ni kama bilioni 3.5 ya Kitanzania.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanasifika na kuonekana ni wazi kwamba ana pesa nyingi, na hata aliposema kuhusiana na kununua aina ya gari hiyo ya Rolls Royce, watu hawakupinga na watu wameweza kuonyesha kwamba wanakubali sana kwa kile ambacho huenda Diamondplatnumz atakuwa anakifanya. Lakini kwa hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ya gari hii ambayo imeonekana ya Harmonize kimezua utata mkubwa sana, na kiukweli tunafahamu Harmonize amekuwa na maadui wengi, lakini pia amekuwa na fan base kubwa sana ambayo inamfuatilia, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana midomoni kwa watu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikamfanya akaendelea kuwa na lifetime kubwa sana kwa sababu anazungumziwa sana. Na kitu ambacho amekifanya Diva the Boss ni kusema kwamba Ataendelea kuposti na hakuna mtu yoyote ambaye atamzuia kuposti chochote kile ambacho anaamua yeye kukiposti kuhusiana na Harmonize. Na hii ndio clip ambayo ameweza kuiposti ambayo inamuonyesha Harmonize na gari yake hii ambayo kiukweli sijaifahamu ni aina gani ya gari, lakini wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ukaniambia unahisi ni aina gani ya gari ambayo Harmonize ameamua kutuletea hapa mjini.
Asa nikasema kwamba mimi nimefanya kuliko watu wengine wanaofanya. No, kwa sababu me, I don't want to be the next somebody. Me, I'm creating my own way and I'm trying my best. Yani mimi kwa uwezo wangu nitafanya kwa uwezo wangu. Siwezi nikasema nikafanya kuliko fulani au zaidi ya fulani. Mimi nitafanya tu kwa uwezo wangu, lakini naamini nitakachokideliver ni kitu kikubwa na watu watakipenda, na nahitaji support yenu ili kiweze kuwa kikubwa zaidi.
Nice.
Yeah.
Sema Harmonize, Chopa atanisamee kwa hili, lakini kwenye promotion ya album ndio tumekutana pia na tattoo yako ya tembo, ambapo pia ukiwa una promote sasa hivi kitu chochote tunakutana na emoji ya tembo hivi. And people are like, why tembo?
Labda nizungumze kitu kimoja tu. Unajua wazo, kuwaza sio kitu kibaya. Na mimi napenda sana watu wawaze kwa sababu bila kuwaza itakuwaje? Haiwezekani. Lakini mimi most of vitu ambavyo navifanya napenda kujiinspire mwenyewe, kujimotivate kwa sababu naijua situation yangu, najua watu ambao wanadeal. Kwa mtu akiwaza kitu kingine, as long as kwa mimi niko positive, mi si yani kwa sababu ndo that's God's plan, yani huwezi kuzuia mtu kuwaza.
Hauna noma. Yeah.
Lakini ukiuliza kwa nini nimechora tembo, nitakwambia kitu kimoja. Napenda kujimotivate. Yani napenda kujiinspire mimi mwenyewe. Tembo ndo mnyama mkubwa porini, lakini tembo is the most humble animals. Yani tembo, unaona tembo, ushaonaga tembo kambeba mtu, weka kwenye mkonga, watu wanacheza mtoto na vitu kama hivyo. Lakini tembo is the most dangerous animals. Yani ukimtibua tembo, shughuli yake anakuponda ponda. Kwa hiyo nimejichora tembo, yani nikiwa nafanya kitu chochote, yani
Umejizatiti.
nimeji-inspire, yani nataka ile spirit, yani kama I'm a elephant, ushaelewa yani.
Yeah. Yeah.
So whatever the case, yani for me naona kabisa, naona kama ni inspiration, yani nimeji-inspire mimi mwenyewe na sina maana nyingine yote tofauti, na hiyo spirit inanisaidia sana. Kwa mfano nimejiita jeshi, muda mwingine unakuwa una face changamoto tofauti tofauti, as human being unahitaji kujiinspire mwenyewe, kwa sababu yani ukijiinspire mwenyewe ni kitu kikubwa kuliko mtu akuinspire kwambia mwanangu unaweza. Hiyo inakuwa ina nguvu kuliko ukisema mwenyewe kwamba naweza, I can do it.
Yeah.
Kwa kwamba nimeamua kujiita kwamba yes, I am a jeshi and I can do this. Kwa najiinspire mimi mwenyewe. So hata nikikutana na changamoto ambazo unaona kabisa hizi zinanikatisha tamaa, siwezi kuvuka, lakini najiambia mwenyewe umejiita jeshi na umesema utaweza, hebu tuone. Ushaelewa? Kwa hivyo hivi unajua thamani ya jina ulilojiita. Ushaelewa? Kwa unakuwa unajiinspire mwenyewe. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo spirit, lakini pia mafani ambao wananisupport nikijiita jina, kuto kulichukulia in negative way, lakini hata wale ambao wanalichukulia vibaya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Lakini mimi as mimi nikiwa najiita jina, whatever I do, and naangalia mimi, as I told you before, I'm not looking to be, I'm looking to be Harmonize and to leave my legacy.
Somebody. Yeah.
Yani nataka siku Mwenyezi Mungu kama sipo kwenye hii dunia, sema bana, kulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi. That's it. Na naamini peace and love ndio kitu ambacho kinatufanya muziki wetu ufike mbali na tuzidi kufanikiwa zaidi.
Naamini kila mtu kupitia hii album atakuwa na nyimbo yake kwamba da, hii nyimbo Harmonize afanya poa sana kuliko nyingine. Whatever, tujue kutoka kwa Harmonize ngoma ipi ya kwake anasema hii ndo ngoma yangu, alafu ina vitu fulani ambavyo anasema kupitia hivi vitu the best song kwangu.
Well,
Never give up.
mi napenda nyimbo zote kwa sababu bro, mimi narekodi sana, sijisifii, lakini Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuwa na rekodi sana, lakini pia nishukuru timu ambayo inanizunguka imekuwa ikini-inspire sana. Yaani inapokuja swala la studio na kurekodi, wanakuwa wako na mimi bega kwa bega kuliko vitu vingine, kwa sababu naamini kabisa yataongelewa, yatasemwa, yatafanya, lakini mwisho wa siku unatoa ngoma gani? So nimekuwa nikirekodi mara kwa mara, so mimi mwenyewe inanipaga wakati mgumu kwenye kufanya selection za ngoma. Kama nilivyokuambia, kuna ngoma tofauti tofauti nyingi ambazo nyingine nimeziweka kwenye album. So mpaka ngoma ukiwa nimeweka kwenye album, it means kwamba nime believe, yani kwamba this is the best. Umeona? So ni ngumu kusema ngoma gani, lakini huwa na feel too proud. Kuna baadhi ya ngoma ambazo nimejaribu kuimba Kiingereza ambacho maskini ya Mungu, kutokana na familia yangu, hali duni na mazingira uzaliwa, sikubahatika kwenda shule.
Lakini kwao nikisikiza hivi najishangaa kwamba hivi ni mimi kweli nimeimba hivi. So natamani watu wengine pia wazisikize, lakini pia naamini watazipenda na pia nao watakuwa proud, kwa sababu bro, mi sikubahatika kwenda shule, sema uongo. Alafu babangu mimi ni mtu wa dini sana. Hakufocus kabisa mimi nisome mambo ya sijui sekondari sijui nini. Alikuwa na focus nisome elimu ya akhira ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa ilinijengea IQ na kuheshimu, kujua ili baya ili zuri. Siwezi kumlaumu baba yangu kwa sababu ndio uwezo wake huenda ulifikia hapo. So imenisaidia kujua kumwogopa Mwenyezi Mungu.